Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9 iliyoandikwa na mtunzi Hans Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hans Marcelin kama ambavyo nimekujuza. Na simulizi hii tunaimaliza katika episodi hii ya 11. Kama ulijua ni episodi ya 10, basi tumeongeza episodi moja mbele na sasa tunaimaliza katika episodi hii ya 11 kabla tujaanza simulizi nyingine tena ya ukurasa nambari 10, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi hii ya ukurasa nambari 9. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mwili wa Mama Moza ulikuwa unaoshwa kinyume na vile ambavyo baba yake na Mama Moza Mzee Kititu Nyantutumbe alikuwa ameagiza. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 11, sehemu ya mwisho kabisa ya ukurasa nambari 9. Gari aliyoipanda Mzee Kititu Nyantutumbe ghafla ilipata itirafu iliyoshindisha safari kuendelea. Abiria walibaki kwenye hamaki mara baada ya gari hilo kusimama pasipo kutolewa taarifa yote. Mzee Kititu Nyantutumbe kuna ishara ambayo ilijengeka katika ubongo wake. Alitoa kijitabu kidogo ambacho kilikuwa ndani ya mfuko wake wa suruali, akaufungua ukurasa ambao alikuwa anaujua mwenyewe. Aliganisha macho yake kupitia ukurasa ule. Mara baada ya dakika kadhaa akarejesha kitabu kile mfukoni mwake na kisha akajiinua kutokea kwenye siti yake ambayo alikuwa amekalia. "Hebu kijana, naomba nipishe mara moja," alizungumza vile huku akiwa muomba aliyeketi jirani yake ampishe. Jamaa alimpisha bila kusahau mkoba wake. Alianza kuzipiga hatua kwenye korido ya gari hiyo kuelekea mlango wa kutokea. Aliufikia mlango ule, aliporomosha miguu yake kwenye ngazi za mlango na kuanza kuteremka taratibu kushuka chini. Alifika chini na huku mkoba wake ulikuwa begani bado. Aliangaza macho yake huko na kule. Ndipo sasa alipowaona wahudumu wa gari hiyo wakiwa wamesimama wakijadili jambo, akaanza kuzipiga hatua kuwafuata. Lakini wakati akizipiga hatua hizo, ndani ya masikio yake kulikuwa na kelele ambazo alikuwa anazisikia. Alijaribu sana kuzitafakari zilikuwa ni kelele za nini, lakini akili yake ya kiganga haikumletea picha ya moja kwa moja ya kelele hizo. Aliwafikia wale watu. "Habari vijana?" Walimgeukia. "Salama tu mzee, shikamoo." "Ah, kumbe ni mzee mtutu tete. Nisije nikajichanganya bure hapa." Mmoja kati ya wahudumu wale alizungumza vile na huku alikuwa anazua kicheko kwa wenzake mara baada ya kushindwa kulitaja jina la Kititu Nyantutumbe. Mzee Kititu Nyantutumbe mwenyewe aliganda tu akiwa anatazama na uso wake alikuwa ameung'arisha kwa tabasamu tu. "Huyu bwana ni babu yangu sana huyu yani. Kwa pale Lindi hakuna mtu ambaye hamjui, labda sijui alihamia muda mchache uliopita. Maana hata mtoto mdogo anayezaliwa leo lazima atamjua. Habari zake ni zito mno." Aliendelea kuzungumza pale mhudumu yule na huku alikuwa anamgusa mzee Kititu Nyantutumbe begani mara baada ya kumsogelea. Ni maarufu sana eh? Yaani sio maarufu tu, ni maarufu nawaambia. Hebu ngoja kwanza kijana wangu. Mzee Kititu Nyantutumbe aliwakatisha vile na uso wake ulikuwa bado umelibeba tabasamu. "Naona mnasifia tu, mnasifia tu kama mawaziri na serikali kuu. Hebu niambieni, safari ipo ama hamna?" "Wanasema kama mawaziri wa nini babu?" Walizungumza vile na huku alikuwa anacheka. "Mawaziri wa serikali kuu, maana wao kazi yao ni kusifia tu, kusifia tu ili waendelee kuteuliwa tu." Babu bwana umetisha. Sasa hapa safari ipo, lakini kuna hitilafu kidogo babu, kwa hivyo vuta subira kama dakika 2-3 hivi tu tutaendelea na safari. Hizo dakika 2-3 uongo kabisa huo. Ni kweli kabisa babu. Sasa sikilizeni. Kwa kuwa mimi naenda kwenye shughuli ya muhimu sana huko, basi naomba nitafutie gari jingine tu kusudi niondoke. Hilo tu babu, wala halina tatizo. Oya Abashe, hebu msimamishie mzee usafiri basi umpandishe haraka. Alizungumza vile kijana mmoja na huku alikuwa anaelekea kijana mwingine ambaye huyu alikuwa na mwili wa mafuta hivi, ambaye bila shaka ndiye alikuwa dereva wa gari hiyo. Huwa akamsogelea na kisha kumfikia. Basi bila kupoteza muda walisimamisha gari na kumpandisha. Gari hiyo iliondoka mara baada ya mzee Kititu Nyantutumbe kupanda, akiliacha gari ambalo hili alikuwa amefika nalo mahali hapo likiwa linasubiria kukarabatiwa kusudi liendelee tu na safari. Boga Kisarawe. Mara baada ya Kobe kutoa amri kule kwenye mawingu ile picha iendelee kujichezesha, mchezo uliendelea kama kawaida kuonekana. Kaka, Benson alizungumza vile kwa sauti ya chini mara baada ya kukutana na sura ya Mkambo katika picha ambayo hii ilikuwa inaendelea tu kuonekana kwenye mawingu muda ule. Mkambo? Meli naye alishtuka sana na huku alikuwa anaendelea tu kuyakaza macho yake kutazama kwa makini.
Hali kadhalika Mwanalipi naye alikuwa anaendelea tu kutazama kwa sababu alikuwa akimfahamu vizuri sana Mkambo. Mara kibao alikuwa ameshawahi kugumiana naye, ukiachana mara ile ambayo alikuwa amemkimbia alipomjia kwa lengo la kumkamata. Waliendelea tu kutazama ni kwa nini Mkambo alikuwa amehusianishwa katika stori ile. Ilikuwa ni maeneo ya baa Kisarawe mjini. Na ilikuwa ni saa 9:30 za alfajiri. Kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kumbuka hapa ni picha hilo linatazama mawinguni pale na wale wachawi. Wewe hivi ni kwa nini hatuwezi kuondoka na yule mtu kampiga mtungo huyo? Alizungumza pale Mkambo kilevi kilevi akiwa anamnongoneza mwenzake ambaye huyu alikuwa ameketi naye kwenye baa hiyo. Acha afande bwana, kumbuka kwamba wewe tayari umeshakuwa askari na unatakiwa leo hii pale makao makuu Dar es Salaam ukakabidhiwe nyumba pamoja na gari tayari kwa kulitumikia taifa. Tabia zako za kijambazi achana nazo bwana. Hivi ni kweli kabisa na mimi ni askari? Nitaweza kweli kuisaliti tabia yangu ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu? Jitahidi uachane nayo bwana. Na tena inabidi tuondoke muda sio mrefu hapa. Alizungumza vile na alikuwa anatazama kwa umakini saa ambayo alikuwa amejivalisha vyema mkononi mwake. Akajinyanyua kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Mkambo bado alibaki tu ameketi kwenye kiti chake akionyesha kutokuwa tayari kuinuka. Wewe twenzetu bwana. Mkambo aliinuka. Walianza kuzipiga hatua kuelekea walipokuwa wameliegesha gari lao, wakalifikia na kisha kulipanda. Dereva akiwa huyo mwenzake Mkambo akaianza safari kuelekea barabara ya lami tayari kwa kuelekea Dar es Salaam. Wewe chukua babrish basi tuondoe hangover hizo. Alizungumza pale jamaa akimtupia Mkambo kiboksi ambacho kilikuwa na bablish ndani yake. Mkambo akazipokea na kisha kuanza kuzishughulikia wakiwa washaiacha Kisarawe mjini na kufikia msitu wa Pugu. Dereva wa gari hilo akaziminya breki za ghafla. Mkambo aliyekuwa akianza kusinzia akashtuka na kujiketisha sawa kutazama kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha mwenzake aziminye breki za namna ile. Alipotazama mbele kwa makini, ndipo aligundua kwamba breki hizo zilikuwa zimetokana na binadamu ambaye alikuwa amelala barabarani kifudifudi. Wakati akiendelea tu kumtazama mtu huyo barabarani, alimshtukia mwenzake alikuwa anaingiza gia na kisha kuruhusu gari ipite kwa pembeni. Marco, Mkambo aliita vile na alikuwa anamtazama kwa mshangao rafiki yake huyu ambaye sasa tunajua kwamba alikuwa anaitwa Marco. Unasemaje? Mbona tunamwacha huyo mtu hivi hivi? Achana naye bwana. Huu msitu na vibweka vingi sana unajua hii. Sio mtu huyo utakuta. Haiwezekani kabisa Marco. Kama vipi basi naomba mimi nishuke nikamsaidie. Jamaa akasimamisha gari ambayo tayari ilikuwa ishapita pale ambapo alikuwa amelala yule mtu. Unafahamu huyo mtu Mkambo? Japo simfahamu lakini siwezi kabisa kumwacha Marco. Kumbuka kwamba tumeapa kumlinda raia pamoja na mali zake. Hata kama ni hivyo lakini yuko pale kwa imani za kishirikina yule nakwambia. Hapana Marco. Alizungumza vile Mkambo na alikuwa anafungua mlango. Mkambo. Mkambo. Japo jamaa alikuwa anamuita sana rafiki yake Mkambo, lakini Mkambo hakurudi nyuma kabisa. Alitoka kwenye gari humo na kisha kubamiza mlango kwa nguvu, akaanza kuzipiga hatua kurejea pale ambapo alikuwa amelala mtu yule. Alifanikiwa kumfikia. Kipindi hicho chote Marco bado alikuwa amebaki amesimamisha gari tu akiwa anamtazama Mkambo kupitia kwenye side mirror. Mkambo alimpindua yule mtu aliyekuwa amelala sakafuni. Ndipo sasa alipokutana na kijana wa kiume ambaye alikuwa ameyafumba macho yake. Fahamu zilikuwa zimempotea kabisa. Huyu alikuwa ni Juma. Akaanza kumtikisa. Lakini wapi, Juma hakuweza kabisa kuonyesha dalili yoyote ya kuamka. Akachuchuma na kisha kuanza harakati za kunyanyua, akamnyanyua na kisha kumweka mabegani mwake. Marco alipoona tukio hilo kupitia side mirror aligeuza gari na kisha kuanza kumfuatilia. Akamfikia Mkambo. Twende bwana. Mkambo aligomesha na kisha kuendelea kutembea mdogo mdogo. Juma alikuwa begani mwake muda ule. Wewe twende bwana, acha maupuuzi hayo. Mkambo alisema na kisha kumgeukia Marco. Marco naye alisimamisha gari. Unafeli sana kamanda. Sasa mtu kama huyu rafiki yangu anataka gari itokee ghafla na kisha imkanyage, si ndio? Acha hizo bwana, twende. Wakati mwingine acha kutumia makalio kufikiria mwamba, sawa? Alizungumza pale Mkambo na kwa alikuwa anaachia sonyo, akaamua kubali kuingia kwenye gari hilo. Akaufunga mlango na kisha kumuingiza Juma ambaye alikuwa bado hajitambui kabisa, na kisha naye akazama. Safari ya kuelekea hospitali ndani ya wilaya hiyo ya Kisarawe ikaanza. Mara baada ya muda wakawasili, walipokelewa vyema na kumwacha mgonjwa akiwa anaendelea tu kupata matibabu, na kisha wao waliondoka zao. Kulipokucha asubuhi, Mkambo alifanikiwa kufika makao makuu ambapo alikabidhiwa vitu hivyo ambavyo alikuwa ameahidiwa. Alipatiwa nyumba maeneo ya Kigogo pamoja na usafiri binafsi, kisha alipangiwa kituo cha kazi maeneo ya Mburahati.
Siku iliyofuata mara baada ya Mkambo kutulia, akaamua rejea hospitali sasa kumjulia hali mgonjwa ambaye huyo alikuwa amemuacha ambaye ni Juma. Kweli alipofika alimkuta Juma akiwa amerejewa na fahamu zake vizuri. Cha ajabu ni kwamba alipomuuliza kuhusu yeye ni nani, alishindwa kabisa hata kujijua yeye alikuwa ni nani, na hata alipohitaji kujua kuhusu ndugu zake pia hakuwafahamu kabisa bwana Juma. Aliporuhusiwa hospitali akaamua apite naye mitaa hiyo ya Kisarawe mjini yote kwa ajili ya kuuliza ndugu zake, lakini pia hakufanikiwa kabisa kupatikana yote ambaye alikuwa anamjua Juma. Mkambo hakuwa na namna nyingine zaidi, aliamua kumsaidia tu, akaamua rejea naye Dar es Salaam. Na kwa kuwa kipindi hicho bado alikuwa hajaanza kuishi na mwanamke wake, basi ikambidi aishi na Juma pale nyumbani kwake. Ndipo sasa jina la Benson Bana likazaliwa. Alikuwa anataka Juma aamini kabisa kwamba hilo ndio jina lake na yeye ndio alikuwa ni ndugu yake kabisa. Na kweli Juma alifanya vile kwa sababu hakuwa na ndugu kabisa mwingine ambaye alikuwa anamjua. Kitu alichokifanya Mkambo ni kumtafutia cheti cha kuzaliwa na baadaye kumpeleka kusoma elimu ya QT kwa miaka miwili. Huku alifanya vizuri kabisa na kuamua kumpeleka akasome kozi ya usimamizi wa rasilimali watu, yani Human Resource Management. Alifanikiwa kuhitimu vyema kabisa na kupata cheti huko. Miaka 6 baadaye sasa alipata shavu la kuajiriwa katika kampuni ile ambayo ilimkabidhi nyumba pamoja na gari la kutembelea. Picha ikaisha hapo. Ule mwanga uliokuwa unaonyesha kwenye mawingu ukapotea na kubaki giza kabisa. Lilikuwa ni giza ambalo lilikuwa limetengenezwa na kobe, na wakati ule kumbuka kwamba ulikuwa ni mchana kabisa. Nadhani sasa mmeshaona Kitoi, kitendo cha kumwacha Juma akiwa hai ndio kosa lako. Mizimu ya wazazi wake ikamsaidia vyema kabisa kiasi cha kumfanya dawa yako ichelewe kumfikia. Nikwambie tu kwamba kama sio kukutana na Mwanalipi kwa mara nyingine tena, basi dawa yako ingedunda katika maisha yake yote pamoja na dharau ambazo alituonyesha sisi. Alizungumza vile Kobe na alikuwa anageuza uso wake kutoka kwa wafuasi wake na kuugandisha walipo Benson pamoja na wenzake. Kwa kawaida desturi zetu huwa hatupendi kabisa dharau hata mara moja kutokea kwa binadamu ambao hamna uwezo kama wetu. Ndio maana tayari kaka yako ameshaingia katika mikono yetu mara baada ya kuonyesha dharau kwa bibi aliyemzidi umri ambaye kiuzoefu anaweza kumzaa huku anapigana mieleka ulingoni. Sasa na wewe pamoja na hao wenzako leo ndio mnaenda kupoteza maisha yenu kabisa. Nimetaka na nyie muone ili hata tutakapoangamiza mjue kabisa ni kitu gani ambacho kilichopelekea muangamizwe paka shume wakubwa nyie. Maneno hayo yalipenya vyema kabisa katika masikio ya watu watatu ambao hawa walikuwa wamefungwa wakining'iniza mikono yao juu, yani Benson, Mwanalipi pamoja na Mili. Kobe akawageukia wenzake sasa. Sasa muda wa kuutumia vyema ili kumzuia adui yetu ndio huu hapa sasa. Tuanzishe maombi, lakini siku zote maombi mazuri yanaenda kwa sadaka. Aligeuza uso wake na kisha kutulisha upande wake na Benson. Kikoi, aliita vile Kobe. Na Bemku, nichagulie kati ya wale wanawake wawili tuliowafunga ni nani anafaa kutolewa kafara na ikapokelewa. Kobe alimwosha swali hilo Bikitoi, lakini Bikitoi bila kukopesha macho wala kujingatangata akamchagua mwanaye Mwanalipi. Kobe akaachia kicheko cha kiasi kidogo. Hapa sasa kweli umekuiva. Hiyo ndiyo sifa kubwa ya mchawi. Kwenye maslahi ya chama yuko radhi maslahi binafsi pamoja na undugu au ache pembeni kabisa. Hongera sana Bikitoi, na nakuahidi katika hili ulilolionyesha leo nitakubadilisha daraja tutakapovuka salama hapa, na nina uhakika tutavuka salama tu. Makofi ndiyo yaliyofuata mara baada ya kauli hiyo. Makofi ndiyo yaliyofuata mara baada ya kauli hiyo. Haya, anzeni kuimba sasa. Basi nyimbo walizokuwa wakizielewa wenyewe zikaanza kutumbuizwa mahali pale, na huku alikuwa anacheza na kukitakita chini kwa fujo kweli kweli. Hali iliendelea kudumu kwa muda mrefu. Wakati nyimbo hizo zilikuwa zinaendelea tu kutumbuizwa, upande ule wake na Benson ukasikika ukelele mara moja. Mili ambaye kelele hiyo ilitoka pembeni yake alishtuka mara baada ya kuona vimiminika vingi kutoka katika mwili wake. Hakuweza kuona kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea kwa sababu giza nalo lilikuwa limetawala kweli kweli. Na alipovishika vimiminika hivyo na kuvipeleka karibu na pua yake, ndipo aligundua kwamba zilikuwa ni damu, naye akajikuta akiwa anachia kelele. Ilikuwa ni kelele kubwa iliyomshtua hata Benson. Japo kelele hizo ziliendelea, lakini haikuwa sababu ya wachawi wale kunyamaza. Waliendelea kuimba nyimbo zao tu kama kawaida. Baadaye sauti ya kitu kudondoka mithili ya zigo la mahindi kasikika. Hakika alikuwa ni Mwanalipi aliyotolewa kafara muda ule. Tayari kafara ilikuwa imeshatiki. Wazee wa Ndele waliendelea tu na nyimbo zao zisizokuwa na mantiki katika ulimwengu wa kawaida.
Na sasa tunarudi Manzese saa 8:30 za mchana. Baba Moza aliyeketi nje na sahani iliyojaa wali pamoja na nyama akalichukua nofu hilo la nyama na kuliweka tayari kwa kuliingiza kinywani mwake. Lakini kabla hajalitua kinywani mwake akashtukia akiwa anaputwa kwa nguvu. Kuputwa huko kulisababisha sio tu mnofu ule ambao alikuwa ameshikilia mkononi mwake kuanguka, bali hata sahani yake aliyokuwa ameshikilia iliyokuwa imejaa wali vyote vilianguka chini. Akanyanyua uso wake na kisha kutazama ni nani aliyekuwa amefanya hivyo. Alishtuka sana mara baada ya kumuona baba mkwe wake ambaye huyu alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli akiwa amesimama mbele yake. Alikuwa na mzee Kititu Nyantutumbe mwenyewe. Sasa watu wote waliokuwa wameketi na kuweka mafungu mafungu akifakamia chakula walichokuwa wamewekewa kwenye sahani kila mmoja waligeuza nyuso zao kutazama kwa baba Moza tu. Walibaki wameduaa tu wakishangaa tukio hilo. Ni kwa nini amwagiwe chakula chake huyu baba Moza? Hawakupata kabisa majibu, walibaki wakishangana tu. Acha hicho chakula chako twende ndani, alizungumza vile Kititu Nyantutumbe. Baba Moza akajiinua na kisha kusimama. Bado alikuwa akiangaza chini kutazama chakula hicho ambacho kilikuwa kimemwaga. Achana na hicho chakula, twende ndani nakwambia. Mwenzako yuko wapi kwanza? Yule pale, alizungumza vile baba Moza na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole. Kititu Nyantutumbe aligeuza uso wake kutazama kule ambako kilikuwa kimepelekwa kidole kile cha mkwe wake. Ha! Yaani naye amejiachia kabisa na kula nyama za watu? Kititu Nyantutumbe aliuliza vile kwa sauti kubwa ambayo alikuwa amebeba mshangao mara baada ya kumwona kijana wake ambaye huyu alikuwa na sosomo la mnofu kinywani mwake huku akiwa ameshikilia sahani tu. Nyama za watu mzee? Baba Moza pamoja na watu waliokuwa karibu na eneo hilo wakajikuta wakiwa wanauliza kwa mshangao. Kititu Nyantutumbe alibaki kimya tu akiwa anamtazama kijana wake. Wale watu mara baada ya kutoona uhalisia wa hicho ambacho alikuwa anakizungumza mzee huyo, waliendelea kula tu kama kawaida. Wesope wewe. Kititu Nyantutumbe aliita vile kwa jazba uso wake akiwa anawaelekezea kwa kijana wake ambaye huyu sasa tunajua kwamba alikuwa anaitwa Sope na huyo ndiye shemeji yake na baba Moza yule. Jamaa aligeuka. Acha hicho chakula unachokula, njoo upesi. Jamaa aligarisha uso wake akiwa anamtazama tu baba yake. Aliona simtanie, yani aache mnofu kirahisi kabla hata hajaumaliza. Akaufakamia mnofu ule haraka haraka. Mzee Kititu Nyantutumbe akatikisa kichwa chake na huku alikuwa anasindikiza na kauli. Yaani hapa mtoto sina kabisa hapa. Alimgeukia baba Moza. Twende ndani. Achana naye. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea ndani. Mzee nyama aliyeleta ni nani? Njiani mzee Kititu Nyantutumbe akauliza vile na huku alikuwa anatembea. Ni mimi mzee. Alimgeukia na kisha kumtazama kwa mshangao. Ni wewe kweli? Ndio mzee, ni mimi. Kwani zina tatizo? Umenunua nyama ama umepewa na mtu? Nimenunua mzee. Kwa vijana walinifuata na kusema kwamba umechinja ng'ombe, kwa hivyo wana nyama kilo kama zote hivi. Nilipoenda kweli nikaziona, na uzuri zaidi ni kwamba wakaniuzia kwa bei che kabisa, nikazichukua na kisha zikapikwa hapa msibani. Kititu Nyantutumbe alitikisa kichwa tu kusikitika. Ni nyama za watu zile kijana. Za watu? Kivipi tena mzee? Sina muda wa kuelezea zaidi, lakini tambua kwamba nyama zile ni nyama za watu. Na kwa taarifa yako ni kwamba mke wa Jafa na lile ambalo mmelizika ni gogo tu lile. Gogo? Kivipi sasa mzee? Tayari walikuwa wameshafika mlangoni. Ingia ndani. Baba Moza akaufungua mlango na kisha kuzama ndani akiwa anafuatiwa nyuma na Kititu Nyantutumbe. Kititu Nyantutumbe alivyozama ndani humo akatulia tu na kuyaruhusu macho yake yaangaze sehemu mbalimbali za chumba hicho. Baba Moza alibaki tu ameganda akiwa anamtazama kwa mshangao baba mkwe wake. Mara ghafla shemeji yake Baba Moza naye akazama ndani humo. Aisee, mlamu ile nyama ni noma kweli kweli aisee. Umenunua wapi ile nyama? Yaani sijawahi kabisa kula nyama tamu kama ile, ina mafuta kichizi yani. Sasa jamaa ananifanya nifikirie hapa. Kama ni nyama za watu, atakuwa amewekewa kiungo gani huyo jamaa? Alizungumza vile mara baada ya kuzama ndani humo na huku alikuwa anatoa kipande cha nyama ambacho hiki kilikuwa kimenasa katika meno yake. Mtoto mjinga kweli huyu yani. Hamna kitu kabisa humo. Alizungumza vile mzee Kitutu Nyantutumbe akionyesha kutopendezwa kabisa na tabia ya kijana wake. Akamwelekea Baba Moza na kisha kusimama karibu yake. Unaweza kunionyesha mahali mlipomzika? Ndiyo mzee, nipelekeni. Alizungumza vile Kitutu Nyantutumbe na huku alikuwa anautoa mkoba wake kitandani. Aliufungua na kisha kutoka na shuka jekundu. Akalifunga lubega katika mwili wake, akatoa na pembe ya mnyama ambayo hii ilikuwa imezungushiwa kitambaa chekundu Na kisha alichukua kioo kilichokuwa kimezibwa nyuma kwa kitambaa chekundu pamoja na usinga wa mkia wa mnyama. Akaviweka kitandani kwanza, akaingiza mkono tena kwenye mfuko wa suruali yake na kisha alitoka na kitabu. Alifungua kitabu kile. Aliganda katika ukurasa mmoja akiwa anausoma kwa dakika kadhaa kabla ya kuamua kukifunga. Akakirudisha mfukoni mwake kitabu. Alichukua vile vifaa vyake vya kitandani na kisha kuvishikilia mkononi. Twende, alizungumza vile mzee na huku alikuwa anamtazama Baba Moza. Baba Moza aliongoza kisha kumfuatisha shemeji yake nyuma yao akiwa anafuata mzee Kitutu Nyantutumbe. Nje watu walibaki wameokodolea macho tu, wengine hawakukubali, waliunga tena kufuata nyuma yao. Safari ilikuwa ni ndefu kuelekea makaburini na kila walipokuwa wanapita watu walikuwa wakiwafuata nyuma nyuma. Habari hizo zilienea kila kona pale Manzese na kufanikiwa kumfikia Bi Mpalange ambaye huyo alikuwa ameletewa taarifa hizo na mjukuu wake Kashinde. Mungu wangu, tunafanyaje sasa Kashinde? Bi Mpalange aliuliza vile na huku alikuwa anaonyesha kupagawa kusiko kwa kawaida. Tumtoroshe. Mwenzako sioni hata vifaa vyangu, sijui viko wapi. Hauvioni? Ndio. Kwani uliweka wapi bibi? Hata sielewi mjukuu wangu. Walianza kuhangaika kutafuta vifaa vyao, na wakati ule Baba Moza ambaye walikuwa ameshamnyoa kipara alikuwa ameketi sakafuni asiweza kabisa kuzungumza lolote lile. Shawi bwana. Naoma sana. Wakati wao wako bize tu kuhangaika kuvitafuta vifaa hivyo, tayari mzee Kitutu Nyantutumbe pamoja na kundi la watu ambalo walikuwa wanamfuata nyuma yake walikuwa wameshafika makaburini na kusimama pembeni ya kaburi ambalo hili ndio walikuwa wameuzika mwili wa Mama Moza. Naombeni wazi kidogo, alizungumza vile na huku alikuwa anazunguka kuwarudisha watu nyuma kwa kurusha rusha usinga wake. Mara baada ya kuachua wazi, akalisogelea kaburi hilo, akaanza kuimba nyimbo na huku alikuwa anarusha rusha usinga juu ya kaburi hilo hewani. He mama, he mama mchawi huyo anakuumiza huku anakuchekea. He mama mchawi huyo mama, he mama mchawi huyo hana ndugu. He mama mchawi huyo hana rafiki, anakupenda hana kusaidiwa. Kwa yoyote yule yeye anamroga tu. Ukifanya jema kwake na kuwa nongwa, ukimfanyia ubaya na kuroga. He yeye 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 mchawi huyo, yeye yuko wapi? Yule pale. Watu mzuka wakawapanda, wakajikuta sasa wanaanza kumsaidia kuimba. Kitutu Nyantutumbe alikuwa anarudia rudia wimbo ule, na huko kila ambapo alikuwa anafika kwenye yuko wapi anajijibu mwenyewe kwamba yule pale. Kisha alikuwa anakimbia mbio kwenda kupiga usinga kwenye pembe ya kaburi hilo. Alifanya vile mpaka alipozimaliza pembe zote nne, kisha akahamia katikati ya rafu akazima ngoma. Akajisogeza kwenye kaburi na kisha kupiga magoti. Watu wote walibaki kimya tu wakiwa wanamtazama yeye. Alitulia kwa sekunde kadhaa akiwa anaruhusu midomo yake kucheza cheza, na uso wake alikuwa ameugandisha kaburini hapo. Mara baada ya kumaliza akapiga na usinga wake juu ya kaburi mara saba, na alipofika mara ya sita, ile anapomalizia mara ya saba tu, kila kitu kikafumuka kutokea ndani ya kaburi hilo. Kila mmoja alipandwa na hofu pale pale. Hatimaye kitu ambacho hakikuwa binadamu kilitokea juu ya kaburi hilo kikiwa kimevishwa sanda. Toba! Kila mmoja aliguna tu, na huku mikono yake alikuwa anaishikisha kichwani mwake kuonyesha haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, na kuna wengine waliamua kuondoka kabisa wakihofia kuna balaa zito litawakuta. Kitutu Nyantutumbe akamgeukia kijana wake. Sope, aliita vile. Na mzee, chukua ile gogo na kisha kata kipande kimoja kidogo tu, na kisha kitumbukiza katika mfuko wa kushoto wa suruali yangu. Jamaa alifanya kama ambavyo babake alikuwa amemwamrisha. Jamani, Kitutu Nyantutumbe alianzisha mazungumzo na kunyamaza akiwataka watu wamsikilize. Utulivu ambao ulikuwa umepotea kwa muda mrefu ukarejea. Aliendelea kuzungumza mzee huyo. Hili ndilo lililozikwa hapa kwenye kaburi. Mnaona kuna mtu hapa? Hamna. Mnaona nini? Gogo safi. Sasa ni wazi kabisa kwamba Mama Moza hajafariki. Yuko hai na tunakwenda kumchukua sasa hivi arejee duniani. We, watu wote walishangilia na huku miruzi ilikuwa inafuatia. Ni shangwe ndizo zilizokuwa zinaendelea mara baada ya Kitutu Nyantutumbe kuonyesha uelekeo. Watu nyuma yake walikuwa wakimfuata na huku walikuwa naimba fundi, fundi, fundi. Simu yake ambayo ilikuwa mfukoni mwake mzee huyu ilikuwa inaita, lakini bado hakuijali kabisa simu ile. Hakuwa mwingine ambaye alikuwa anampigia, bali alikuwa ni Kalemonda ambaye huyu alikuwa ameona sasa mbona kimya. Bado safari iliendelea tu kuelekea nyumbani kwa Mpalange, na huku kundi la watu waliokuwa wakimsifia bado lilikuwa nyuma yake tu.
Hatimaye walifanikiwa kufika nyumbani kwa Bimpalange, na kwa bahati mbaya ama nzuri, Bimpalange pamoja na Kashinde bado walikuwa ndani humo. Walikuwa wanaendelea tu kuhangaika kutafuta vifaa vyao vya kazi ambavyo walidai kwamba hawavioni. Kitutu Nyantutumbe akauanzisha tena ule wimbo wake pale nje, na alipoona anapata vaibu sasa kutoka katika kundi la watu waliokuja nao ambao tayari walikuwa washaukariri, basi ndo walizidi kuimba zaidi. Wakati ule ule Kitutu Nyantutumbe akabadilisha wimbo. Ulikuwa ni wimbo ambao wafuasi wake walikuwa hawajaujua. Walibaki kimya tu kwa muda, lakini mara baada ya kuukalili pia nao wakaanza kuimba pamoja naye kama kawaida. Jo mama, jo mama, jo mama we, damu lizozela zinakuita we, jo mama, jo mama we, roho zilizodhulumu zinakuita we. Wimbo huo uliwapagausha kweli Bimpalange pamoja na mjukuu wake Kashinde. Wakajikuta wakiwa na cha kutafuta walichokuwa wanakitafuta kule ndani. Wakaanza kuzipiga hatua kufuata mlango. Wakaufungua mlango na kisha kutoka nje kabisa. Kila mmoja alishangaa kweli kweli. Kitutu Nyantutumbe akawatandika usinga wa usoni kila mmoja. Usinga ule ulikuwa ni kama vile ulikuwa kileo kwao. Wakajikuta wakiwa wanalewa na kuketi chini pale ambapo alikuwa ameketishwa. Kitutu Nyantutumbe yeye akazama ndani ya chumba ambacho walichotoka wao. Watu walibaki nje walikuwa wanasikilizia tu, na huku wengine walikuwa na msimanga Bimpalange aliyekuwa ameketi akiwa mwingi wa fedheha muda ule. Huyu ndiye aliyemuosha marehemu kabisa huyu. Mwone kwanza bichwa kama sanduku la maoni. Baba Moza yeye muda ule alikuwa na jukumu moja tu la kuzuia kundi hilo la watu wasimvai Bimpalange na mjukuu wake. Dakika chache baadaye Kitutu Nyantutumbe akarejea tena. Hakurejea peke yake bali alirejea na Mama Moza ambaye huyu alikuwa na meremeta na upara wake uliopigwa mafuta na kukanga aliyokuwa amefungishwa lubega ndiyo ilikuwa ni vazi pekee katika mwili wake. Vile vile katika mikono yake Kitutu Nyantutumbe alikuwa na tunguli ambazo hizi zilikuwa zinatumiwa na Bimpalange kwenye shughuli zake. Watu walipigwa na butwaa na huku wengine walikuwa wanataka kukimbia kabisa. Baba Moza yeye ndio alibaki katika bumbuazi kubwa kuliko wote. Alipotaka kumfuata mke wake Mama Moza kusudi amkumbatie, mzee Kitutu Nyantutumbe akamzuia. Mzee huyo akajisogeza pale ambapo alikuwa ameketi Bimpalange pamoja na mjukuu wake Kashinde, akayabwaga yale matunguli chini, akaanza kuwamwagia unga unga fulani hivi kabla ya kuanza kuwanyoa nywele katika vichwa vyao. Mara baada ya tukio hilo sasa akawarambisha na usembe fulani hivi. Mtakaporudia kuroga ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yenu, alizungumza vile, kisha akawaruhusu waingie ndani mwao. Mganga na machaji ashaje kizembe hivyo hata tujawaonja na kofi kwenye mapara yao hayo. Ah, mganga unazingua bwana. Watu waliokuwa na hasira kali walianza kulalamika vile. Hapana, waacheni tu, wameshabadilika. Naamini leo wanaenda kutubu kabisa dhambi zao, na kama watarudia kuroga basi itakuwa ndio mwisho wa maisha yao. Watu wakajikuta wakiwa wanashangilia kweli kweli. Shangwe zile zile maradufu mara baada ya Kitutu Nyantutumbe kuyachoma yale matunguli yote. Bimpalange pamoja na mjukuu wake Kashinde wakati ule walikuwa wameshaingia ndani na kubaki wakitazama tu kupitia dirisha namna zana zao zilivyokuwa zikiteketea. Kitutu Nyantutumbe akachukua unga unga mwingine na kisha kumwendea Mama Moza. Alimfikia na kisha kumlazimisha anuse ule unga unga. Mama Moza alivyofanya vile akaanza kuachia chafya mfululizo. Alipiga chafya si chini ya 30 kabla ya mwili wake kumuisha nguvu na kudondoka kwenda chini pale pale. Alipoteza fahamu kabisa Mama Moza. Mkwe, beba mke wako hapa, kazi imeisha. Akizinduka tu atakuwa mzima kabisa kama mwanzo, alizungumza vile mzee Kitutu Nyantutumbe, kauli ambayo ilisababisha vaibu la kufa mtu kwa raia. Baba Moza akambeba mke wake Mama Moza na kuanza kuzipiga hatua kuelekea nyumbani kwake. Kundi la watu wachache waliamua wamfuate na huku wengine walikuwa wamebakia pale na huku walikuwa wanamtazama tu mzee Kitutu Nyantutumbe wakidhani kwamba kulikuwa na maajabu mengine alikuwa anataka kuyafanya. Bado kazi aliyonileta sasa, alijisemea vile mzee Kitutu Nyantutumbe ndani ya nafsi yake kabla ya kuingiza mkono mfukoni mwake mara baada ya vifaa vyake vyote kuvishikisha kwenye mkono mwingine. Alipouchomoa ulikuwa umeshikilia simu. Akaanza kuchezea chezea na kisha akaitua sikioni mwake simu ile. Halo, alizungumza vile mzee huyo mara baada ya kupokelewa simu ile. Usiwe na wasiwasi kabisa, mimi niko katika eneo la tukio tayari. Unaniuliza kama namfahamu ndugu yako, kwani hujui kazi yangu ni ipi? Basi ondoa mashaka kabisa kijana, subiri kumpata ndugu yako akiwa hai kabisa. Lakini tegemea pia kupata habari mbaya kutoka kwa wanakijiji wenzenu walioshiriki kumchukua ndugu yako. Sawa sawa, alizungumza vile kisha kuiondoa simu sikioni mwake. Mara baada ya kukamilisha mazungumzo hayo, akakata simu ile na kuirejesha tena mfukoni mwake.
Sasa jamani, alianza kuzungumza vile mzee, na huku alikuwa anaugeukia watu wale wote waliokuwa wanaendelea kubaki mahali pale. Wote walitega masikio kumsikiliza mzee huyu. Akaendelea kuzungumza tu. Nawaomba sana kwa dakika mbili hizi. Mbili tu, myafumbe macho yenu sawa sawa. Sawa, wote walifumba macho mara baada ya mzee Kitutu Nyantutumbe kuwaomba. Dakika zilizidi kukatika na huku ukimya ndio ulikuwa unatawala pasipo kusikia sauti ya Kitutu Nyantutumbe ikiwaamrisha wafumbue macho hayo. Mmoja mmoja sasa wakaamua kuyafumbua macho tu. Walishangaa kuona kwamba ni patupu kabisa. Ndipo sasa wakaanza kukimbizana kuondoka katika eneo hilo. Kitutu Nyantutumbe wakati ule alikuwa njiani kuelekea porini kwa lengo la kwenda kumwokoa Benson. Ilikuwa ni mara baada ya kupotea kimazingira machoni kwa watu huku kwa Bimpalange. Boga Kisarawe. Bado hali ile ya giza ilikuwa inaendelea tu kushika hatamu wakati nyimbo kutoka katika vinywa vya wafuasi wa Kobe zilikuwa zinaendelea. Zilikuwa ni nyimbo tofauti tofauti za kunuiza kafara ile walioitoa imwangamize yeyote atakayeleta ubaya mbele yao. Benson. Benson. Mili alikuwa anaita vile kwa sauti ya kunong'ona mara baada ya kutomsikia mwenzake akiwa anazungumza kwa muda mrefu. Naam. Benson akaitikia kwa staili ile ile kama ambavyo alikuwa ameitwa. Ah, nilikuwa nimepatwa na mashaka tu, nilijua labda pengine na wewe wameshakuchukua tayari. Hapana, vipi na wewe uko mzima? Ndio. Na sasa tutawezaje kutoka hapa? Hakuna namna nyingine ya kutoka hapa zaidi ya kumwomba Mungu tu. Benson akazishusha pumzi kwa nguvu. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo pia waimbaji walivyokuwa wanazidi kupunguza sauti. Vipi, mbona mnapunguza sauti? Kobe aliuliza vile kwa ukali kidogo. Sauti hazikuongezeka, ndio kwanza zilikuwa zinapungua na hatimaye kubaki sauti ya mtu mmoja tu. Mara yenyewe pia ilikata ghafla sauti ile. Mnanitania nyinyi, si ndio? Kobe aliuliza vile tena kwa hasira kweli kweli. Wala hawakutani. Sauti nzito iliyokuwa na mamlaka ya kibabe ikamjibu vile Kobe. Kobe aliamaki kweli kweli. Aliruhusu mwanga urejee kwa kuliondosha lile giza. Mwanga ukarejea. Aliyatoa macho mara baada ya kuwaona wafuasi wake wakiwa wamelala chini na kwa vichwa vyao na viwiliwili kwa kila mmoja. Aliyatoa macho mara baada ya kuona wafuasi wake wakiwa wamelala chini na kichwa cha kila mmoja kikiwa tofauti kabisa na kiwiliwili. Damu ndizo zilizokuwa zimetapakaa katika eneo hilo. Kabla hajajiuliza vizuri kitu gani ambacho kilikuwa kimewakuta, alikutana na kidume kikiwa kimekamatia upanga na huku kilikuwa kimesimama mbele yake. Ni malaika wa Mwenyezi Mungu tu amekuja kwa umbile la binadamu nini? Benson akauliza vile kwa sauti ya chini, huku macho yake yalitua kwa kidume kile ambacho kilikuwa kimesimama mbele ya Kobe. Ee Mungu Baba, naomba ujalie hiyo kweli. Miri alizungumza vile na huku alikuwa amechoka kabisa kutokana na kuning'inia kwa muda mrefu pale. Wewe ni nani uliingia kwenye himaya yangu bila idhini yangu? Kobe ambaye alikuwa ameshapaniki akarusha swali hilo kumwelekea mtu yule ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Mimi naitwa Kitutu Nyantutumbe. Sisubirigi idhini kuingia katika sehemu yoyote kwa sababu mimi pekee ndiyo idhini. Naomba usali sala zako za mwisho kabla sija kuondosha duniani. Kobe alizungumza vile na huku alikuwa anajiinua kwenye kiti chake ambacho kilikuwa kikielea hewani, naye akawa anaelea hewani bila kuonekana miguu yake wapi ilipokuwa imeishia. Hauna sababu yoyote ya kuniondoa mimi duniani. Aliyenileta duniani ndiye mwenye wajibu wa kuniondosha duniani na sio wewe. Kauli hiyo ilimpandisha ghadhabu kweli kweli Kobe. Akarusha moto kutokea kwenye mikono yake na kumwelekezea kidume mbele yake. Kidume kilisimama kwa dharau kweli kweli, kisha kikautuliza moto huo kwa kutumia kiganja cha mkono wake wa kushoto. Akaugandisha moto huo kabla ya kumfikia. Akauchezea kidogo moto ule kabla ya kuamua kuuzima. Kobe akazidisha jaziba maradufu, akajibadilisha na kuwa katika umbile la ajabu kweli kweli lililokuwa na muonekano wa kutisha. Akaunyosha mkono wake juu na punde upanga uliokuwa ukiwaka moto ukatoa kwenye mkono wake ule. Akaanza kumfuata Kitutu Nyantutumbe kwa fujo. Kitutu Nyantutumbe naye akazianza kasi kumfuata yeye. Walikutana katikati. Ni panga tu ndizo zilizokuwa zikitoa milio wakati vidume vya shoka viwili vilipokutana. Mpambano ule ulikuwa ni mkali sana hewani kwa hewani. Benson pamoja na Mili waliokuwa bado tu wamefungwa waliendelea kushuhudia huku akiwa anaomba nafasi ya ushindi kwa Kitutu Nyantutumbe. Ghafla wakasikia sauti ya mgugumio wa maumivu. Wakategesha masikio yao vizuri kutazama ni nani ambaye alikuwa ametoa mguno ule. Kwa huzuni kabisa walimuona Kitutu Nyantutumbe akiwa anadondoka ardhini na huku alikuwa anavuja damu begani. Lilikuwa ni jeraha lililokuwa limetokea mara baada ya panga la Kobe kutoa begani kwa mzee huyo. Huyo anakuja, anakuja, inuka.
Mili akajikuta akiwa anapiga kelele mara baada ya kumuona Kobe akiwa anamfuata mkuku mkuku Kitutu Nyantutumbe pale chini ambapo alikuwa anaugulia jeraha lake. Kitutu Nyantutumbe akawahi kujiondoa na hata Kobe alipotua tayari alikuwa ameshajiondosha. Kobe akamtazama Mili kwa uso uliojaa hasira kweli kweli na kisha akampotezea na kumtazama Kitutu Nyantutumbe. Zamu yako itafuata tu, alizungumza vile na huku alikuwa anafuata Kitutu Nyantutumbe kwa kasi, akamfikia na kisha kumrarua na panga pale pale kwenye jeraha. Wakati Kitutu Nyantutumbe akiugulia maumivu ya jeraha hilo, kumbe Kobe alikuwa ameshampimia tena. Kwa hivyo aligeuka na kisha kulitoa tena panga pale pale mahali ambapo alikuwa ametoa mara ya kwanza mara baada ya kulinyanyua kwa nguvu juu. Kitutu Nyantutumbe aliachia mguno wa maumivu makali wakati mkono wake ulikuwa unadondoka chini mara baada ya kutenganishwa na bega. Mili pamoja na Benson waliofumba macho yao kuzuia damu ambayo ilikuwa inaruka kwa nguvu isiingie machoni mwao, ilishia kutua usoni pamoja na katika sehemu za miili yao ambayo hii ilikuwa ni mitupu. Kitutu Nyantutumbe wakati ule alikuwa chini tu anaugulia maumivu na huku panga lake akiwa amelisaliti. Kobe akazipiga hatua na kumfuata, akamnyanyua na kisha kutumia kidevu chake na kumning'iniza kwa juu. Aliugandisha uso wake juu na huku akiwa anamtazama usoni. Ni kweli wewe ndio yule mtu ambaye anaogopeka huko Lindi? Ama nimeletewa rapa wako tu? Kobe aliyemwachia maneno yale ya kejeli na huku alikuwa anaendelea tu kumning'iniza juu kwa juu. Alimrusha kwa nguvu na kwenda kutua kwenye mti ambapo alijibamiza na kisha alianguka chini. Akazipiga hatua za haraka haraka kumfuata pale chini na kisha kumfikia. Alichukua panga lake na kisha kumchoma nalo kwa nguvu kifuani upande wa kushoto ambako moyo ndiko unapatikana. Alikuwa amekusudia kumuua kabisa. Kitutu Nyantutumbe aliachia ukunga wa kelele na huku alikuwa anajaribu kulizuia panga hilo lisizame ndani. Kobe alimwachia panga hilo na kisha kugeuza uso wake kule walipo Benson pamoja na Mili. Mili akawinamisha uso wake chini tu. Benson, tumekwisha, alizungumza vile Mili kwa sauti iliyokuwa imekosa matumaini kabisa. Kobe alianza kuzipiga hatua za taratibu kuelekea kule walipo Benson pamoja na Mili bila ya kuonekana nyayo zake ni wapi alipokuwa ameishia. Kitutu Nyantutumbe pale chini alipokuwa amelala, kwa kutumia mkono wake mmoja uliobakia akaanza kuhangaika kulitoa panga ambalo hili lilikuwa limeingia kifuani mwake na likatokea upande wa pili na kuchoma ardhi kabisa. Lakini licha kujaribu sana kulichomoa panga hilo alishindwa. Akajaribu kujigeuza ili uso wake uone kule ambako alikuwa ameelekea Kobe, lakini bado alikuwa ameshindwa kabisa. Akaachia muhimu wa nguvu, ulikuwa ni muhimu uliosababisha jeraha lile la panga kifuani mwake litoe damu kwa nguvu. Kupitia ule mkono wake mmoja uliobakia, akauruhusu uingie ndani ya mfuko wa nguo yake ambayo alikuwa amevaa. Kwa shida sana mkono ule uliweza kuingia, akaugandisha ndani humo akiwa anatafuta tafuta kitu na hatimaye akautoa kwa nguvu. Haukuwa peke yake mkono ule, mara baada ya kutoka ulikamatia kitabu kidogo, akausogeza karibu na uso wake na kuanza kuhangaika kukifunua kitabu kile kupitia mkono wake ule ule mmoja. Kule Kobe ndo alikuwa anawakaribia Benson pamoja na Mili. Bado Kitutu Nyantutumbe alikuwa akihangaika kufungua tu kitabu kile. Mara baada ya kuhangaika sana, hatimaye akafanikiwa kukifungua. Yalikuwa ni maandishi yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Akaanza kuyasoma. Aliyasoma haraka haraka, lakini katika maneno hayo neno ukurasa wa 9 hakuacha kabisa kulitamka mara kwa mara. Kadri ambavyo alikuwa anazidi kuyasoma maneno hayo, ndivyo alivyokuwa anazidi kubadilika kutoka katika umbile la kibinadamu na kuwa katika umbile la ajabu kabisa. Kule Kobe ambaye alikuwa na muonekano wake ule ule wa kutisha, alifanikiwa kuwafikia Benson pamoja na mwenzake Mili. Akasimama mbele ya Mili, akaunyanyua mkono wake mmoja, lakini ghafla kabla hajautoa mkono ule kwa Mili, akaona ghafla Mili pamoja na Benson wanadondoka chini. Kuna panga lilikuwa limepita kwa nguvu na kuzikata zile kamba ambazo hizi zilikuwa zimewafunga mikono yao wakiwa wananing'inia. Kobe aligeuka nyuma kwa nguvu kutazama ni nani ambaye alikuwa amefanya utumbo kama huo. Ndipo sasa alipokutana na mzee Kitutu Nyantutumbe aliyebadilika na kuwa kiumbe cha ajabu ambaye alikuwa anazipiga hatua za taratibu kumfuata. Kobe naye sasa alianza kuzipiga hatua kumwelekea. Walikutana katikati. Kitutu Nyantutumbe akakirusha kile kitabu chake kidogo kuelekea alipokuwa Benson. Chukua hicho kitabu na kisha mkimbie haraka kadri mnavyoweza. Ukishatoka nje ya pori fungua ukurasa. Na kabla hatajamalizia kile ambacho alikuwa amekusudia kukizungumza, Kobe alimpatia kipepsi cha mdomo. Kile kitabu kilitua pembeni ya Benson ambaye huyo alikuwa anahangaika kujifungua fungua kamba mikononi mwake. Alifanikiwa kujifungua na kisha akamfungua na Mili upesi upesi. Alikichukua kile kitabu na kisha kuanza kukimbia kutoka katika eneo hilo. Japo Mili alikuwa amechoka, ilibidi ajikaze tu. Pale waliliacha bonge moja latifu.
Safari Kobe alipewa hali ngumu kweli kweli. Wao walizidi tu kukimbia, ambapo Mili kila ambapo alikuwa anaomba kupumzika, Benson alikuwa anamlazimisha waondoke ili mradi tu watoke ndani ya pori hilo. Bado hali ngumu kwa Kobe ilikuwa inaendelea tu, wakati wawili wale walikuwa na nusuru nafsi zao kukimbia. Beni, mimi siwezi tena kwenda zaidi hapa, nimechoka sana Beni. Mili alizungumza vile huku akiwa na tweta na huku alikuwa ameinama amelishika tumbo lake ambalo hili lilikuwa linamchoma kweli kweli muda wote. Twende bwana, hapa sio sehemu salama kabisa. Hapana, siwezi kabisa Benson. Benson sasa akaamua kumwacha mwenzake Mili na kuondoka yeye peke yake. Lakini alipofika mbele alisimama, roho ya huruma ikaanza kumjia. Akarudi tena pale ambapo alikuwa amemwacha Mili. Wakati alipomfikia kuna kelele kama za nyuki alizisikia kutoka kule ambako alikuwa ametokea. Aliponyanyua uso wake kutazama, ndipo alikutana na kiumbe cha ajabu kwa mbali kikija mkuku mkuku. Hakikuwa ni kingine bali alikuwa ni yule kitutu Nyantotombe ambaye tayari alikuwa ameshamaliza Kobe dakika 0 tu, na hapo alikuwa anakuja kwa kasi kummaliza Benson pamoja na Mili ili kuepuka kifo. Kuna ukurasa anatakiwa Benson aufungue kutoka kwenye kitabu ambacho alikuwa amekabidhiwa. Ni ukurasa gani Benson atafunga wakati hakuwa amemaliziwa kutajiwa? Ni mtihani mzito sana kwa Benson. Benson aliwahi na kisha kumnyakua Mili na kuanza kukimbia naye mkuku mkuku, na huku alikuwa amemuwekea mikononi mwake kile kitabu hakuwa amekiacha kabisa. Lile lidubwasha bado lilikuwa linaendelea tu kumfukuza kwa nyuma yake, na lilikuwa linakuja kwa kasi kweli kweli. Zilikuwa zimebaki hatua chache tu amalize pori hilo. Benson akajikwaa kwenye mizizi ya miti ya mwarobaini kama zigo la mahindi, akaenda chini pale pale. Mili aliyokuwa amebebwa na Benson pamoja na kile kitabu vyote pia vilianguka chini. Benson aliyefumba macho yake akisikilizia tu kifo kilichopo mbele yake. Alishangaa sana mara baada ya kuona kwamba haguswi na chochote, lakini masikio yake yalipokea sauti kama ya tetemeko likiwa linatokea hivi. Aliyafumbua macho yake, alipotazama nyuma aliona lile dubwasha likiwa linamalizikia kuzama kwenye ardhi mara baada ya ardhi kujichimbua kuanzia kule nyuma ambako alikuwa ametokea yeye. Vumbi tu ndilo lilikuwa likitimka timtim na kusababisha eneo hilo lote lisiweze kabisa kuonekana. Benson aliyafumba macho yake kusudi kuzuia vumbi lisipenye ndani ya macho yake. Mara baada ya dakika kadhaa ile hali ilitoweka kabisa, lilibaki tu vumbi la kawaida. Alibaki amedoa tu asielewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha tukio hilo. Aligeuza uso wake mbele kutazama ni wapi ambapo alikuwa amedondokea Mili pamoja na kitabu kile. Alisimama akajikuta akiwa anashindwa kabisa, akaitazama miguu yake. Ndipo sasa alipogundua kwamba miguu yake ilikuwa imezama ardhini. Alishtuka kweli kweli. Imekatwa, alizungumza vile kwa mshangao Benson. Akajaribu kujivuta na miguu ile ilichomoka. Alisimama akaachia tabasamu pana mara baada ya kugundua kwamba alikuwa salama kabisa. Vumbi tu ndilo lilikuwa limebaki katika mwili wake likiubadilisha kabisa mwili wake, na ukimtazama kwa bahati mbaya unaweza kufikiria labda pengine alikuwa amevaa nguo kutokana na vumbi ambalo alikuwa nalo, na kumbe alikuwa ni mtupu kabisa. Akazipiga hatua kumsogelea Mili ambaye alikuwa kalala karibu na barabara ambayo hii ilikuwa inapita nje ya pori hilo. Akamfikia na kisha kuchuchuma karibu yake, lakini wakati anamkagua kagua ndipo sasa macho yake yalipokutana na kile kitabu kikiwa kimefunuka. Alikitazama kwa makini, akakinyanyua kitabu kile, alikisogeza karibu na uso wake na kuyaganisha macho yake kusoma kile ambacho alikuwa amekutana nacho. Ukurasa nambari 9. Hayo ndiyo yalikuwa ni maandishi yaliyokolezwa kwa wino mzito na huku yakiwa na herufi kubwa kabisa za rangi ya bluu. Aliendelea kuyasoma maandishi madogo madogo yaliyopo katika kijikurasa kile ambacho kilikuwa na namba 9 kwa chini yake. Unaweza kutengeneza tatizo ama kulitatua tatizo lililokwisha kutengenezwa na mwenzako. Tatizo la uchawi mweusi. Kumbuka utakapofungua ukurasa nambari 8 na kulitengeneza tatizo baada ya kusoma. Mara zote unapousoma ukurasa huu hautakuwa kiumbe wa kawaida. Tumia ukurasa nambari 9 kutatua tatizo ulilolitengeneza katika ukurasa nambari 8. Ukurasa nambari 9 unatumika katika kutatua tatizo lolote la uchawi mweusi. Ukitumia kitabu hiki hakuna tatizo lolote litakalokushinda na utasifika sana kwa utibuaji. Hakikisha ukurasa huu unakuwa wazi nje ya eneo lililotokea tatizo kama tatizo hilo limekurudia mwenyewe. Na kisha chini yake kulikuwa na maneno yaliyokuwa na lugha ya Kiarabu. Aligandua macho yake kujaribu kutafakari jambo, lakini alipoyarudisha tena macho yake, mwishoni alikutana na neno la Kiswahili ambalo lilikuwa limekorezwa kwa maandishi yaliyokuwa na herufi kubwa yaliyoandikwa angalizo. Akaweka umakini kuyasoma maandishi madogo madogo ambayo haya yalikuwepo chini ya neno hilo kubwa la angalizo.
Usifungue ukurasa wa 10 unaofuata. Aliisha kuguna tu Benson, lakini akaupotezea tu ukurasa ule kama kitabu kilivyokuwa kimeamuru. Alipeleka uso wake pembeni ya kitabu kile na huku alikuwa anajaribu kuzipitisha fikra ndani ya kichwa chake. Hii ndio itakuwa ni sababu ya kiumbe kuzama ardhini. Ina maana kwamba alikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi tu. Na huo ukurasa nambari 9 ndio inamaanisha kwamba umetuokoa sisi. Hiki kitabu ni muhimu sana kuwa nacho hiki. Alikuwa anajisemea vile Benson huku akiwa anarudisha macho yake kwenye kile kitabu, akaufungua ukurasa nambari 8. Ndipo sasa alipofunga haraka mara baada ya kukutana na maandishi ambayo haya yalikuwa yamechapishwa kwa lugha ya Kiarabu. Alikiweka kitabu kile chini akiwa amekifunga na kuanza kumtikisa tikisa Mili. Mili hakuamka kabisa. Wakati anatafakari namna ya kumbeba, ndipo alisikia muungurumo wa pikipiki. Aligeuka na kisha kuitazama. Wakati anajiandaa kuipungia mkono mara baada ya kuiona, ndipo sasa alipogundua kwamba ilikuwa ikija upande wake mwenyewe. Alitulia Benson na punde pikipiki ile ilifika. Hii jamani, si wale pale? Hey Juma. Benson akazishusha pumzi za kichovu akionyesha kuwa jambo lake lilikuwa limeisha salama. Waliokuja na pikipiki wale walikuwa ni Kalimunda akiwa pamoja na Magota. Walishuka na kisha kumwendea Benson. Juma, vipi, uko salama? Ya, niko salama. Mmejua vipi kama mimi niko hapa? Mganga alitupigia simu na kutuambia kwamba tuje hapa na kwamba yeye ndio tutakukuta hapa. Mganga? Ni mganga gani huyo? Anaitwa Kitutu Nyantotombe. Benson akalifikiria sana jina hilo, ndipo alipokumbuka kwamba jina hilo alilisikia alipokuwa mle ndani ya pori. Aliwatazama tu. Kwa hivyo ndio mwenyewe kabisa aliwapigia simu? Ndio. Sasa hivi au? Ni muda kidogo hivi. Okay. Mwenyewe sasa yuko wapi? Benson aligeuka nyuma ya pori na kisha akaurudisha uso wake kuwatazama Kalimunda pamoja na mwenzake Magota. Ameshapotelea porini tayari. Amekufa? Ndio. Aise. Lakini sio mbaya, ameniachia zawadi kubwa sana. Lakini sio mbaya kwa sababu ameniachia zawadi kubwa sana katika maisha yangu. Ukurasa nambari 9. Alizungumza pale na huku alikuwa anageuka kwa Miri, akaangaza pale ambapo alikiweka kile kitabu. Alishangaa mara baada ya kuona kwamba kitabu hakipo kabisa. Vipi tena? Benson aliendelea tu kutafuta kitabu kile pale ambapo alikuwa ameweka, lakini bado hakufanikiwa kabisa kukiona. Si nilikiacha hapa? Nini? Kitabu? Walisaidiana sana kutafuta kitabu kile, lakini hawakuweza kabisa kukiona. Wakamnyanyua Mili na kisha kuondoka naye. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Kalimunda pamoja na baba yao mkubwa mara baada ya kumwona Juma wao amerejea tena akiwa mzima. Mili aliporejea kazini alifukuzwa kazi kwa madai kwamba amekaa nje ya kambi kwa siku kadhaa bila idhini. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuyapokea tu maamuzi hayo. Benson ambaye alilivaa jina lake la awali yani Juma, ambaye makazi yake aliamua kuyarejesha kijijini, aliamua kumchukua Mili na kuishi naye kijijini huko. Waliishi kama mke na mume kwa muda wote, lakini ilikuwa ni mara baada ya kupata idhini kutoka kwa wazazi wa Mili. Stella bahati mbaya hakupata kabisa tena uhai. Alifariki dakika chache mara baada ya kujikohoza kule mochwali. Alizikwa kiheshima tu na jeshi la polisi. Maria yeye aliendelea kusota gerezani na huko kesi yake kila siku ilikuwa inasogezwa tarehe kwamba ushahidi haukuwa umekamilika. Wazazi wake walimtafuta sana kila mahali bila matumaini yoyote. Hata walipowasiliana na rafiki yake ambaye alikuwa ameaga mara ya mwisho kwamba anaenda kulala kwake huko Manzese, alikana kabisa kwamba alikuwa hajalala naye siku hiyo. Wazazi hawa waliishi kwa tabu sana na walikuwa wanamwombea kila siku binti yao kama alifariki basi apumzike kwa amani, na kama bado yuko hai basi siku moja arejee. Baba Moza pamoja na Mama Moza waliendelea tu na maisha yao kama kawaida, na huko safari hii Baba Moza alikuwa ni mpole na msikivu kwa mkewe, lakini hawakuendelea kuishi tena Manzese. Walihama kabisa Manzese na kuhamia Mabibo. Bimpalange maisha yake ya bila kuroga yalikuwa ni ya tabu sana kwake, kwa hivyo akaamua arudi tena kwenye chama. Hilo lilikuwa ni kosa sana kwake. Aliganda kwenye nyumba moja usiku moja alipoenda kutaka kufanya mazingazinga yake, lakini haikufika asubuhi tayari alikuwa ameshavuta. Watu asubuhi walijaa wakiwa na mshangao tu. Alizikwa kwa heshima tu kama dini yake inavyomruhusu, lakini hakupata watu wengi wa kumsindikiza. Watu watano peke yake ndio walioshiriki mazishi ya Bimpalange, na huku wengine wote walikuwa wanafurahia tu kuona kwamba bibi huyu amefariki. Kashinde yeye alibaki mwenyewe, Na ndipo Msamaria mwema alipojitokeza na kumchukua kwa lengo la kumlea. Alimlea na kumbadilisha kabisa na kumfundisha dini na kipi muumba wake anataka na kipi hataki. Kashinde alibadilika kwa 100% na kuwa mtoto mzuri kabisa. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Ukurasa nambari 9. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi ijayo inaitwa Ukurasa nambari 10. Na nikujuze tu kwamba kitabu kimepotea. Nani alikiokota? Na kilipotea potea vipi? Na yule ambaye alikiokota alifanikiwa kufungua ukurasa nambari 10? Nakumbuka kwamba katika ukurasa huu nambari 9 kuna onyo pale limeandikwa kwamba usifungue ukurasa unaofuata ukurasa nambari 10. Kitabu kilipoteaje? Je, kiliokotwa? Aliyeokotwa alifungua ukurasa nambari 10? Kama alifungua, mambo gani yatamtokea? Karibu sana katika simulizi hiyo ambayo itaitwa ukurasa nambari 10.